Sasa wahudumu wa afya na wanahabari ambao wamekongamana mjini Voi, hii ikiwa ni njia ya kuhamasisha wananchi kuhusu ugonjwa wa Mpox. Ni baada ya kisa cha kwanza kuweza kuripotiwa kule Taita Taveta mwaka uliopita. Mlipuko wa Mpox umeonekana kuathiri madereva na ambao ni wa masafa marefu pamoja na wafanyabiashara katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Hii leo washikadau wa afya na wanahabari wamekutana ili kueneza hamasisho kwa wananchi wa Taita Taveta baada ya kisa cha kwanza cha Mpox kuripotiwa katika eneo hili.
For now tumekuwa tuki deal na outbreak ya Mpox. This county ndio ilikuwa ya kwanza kupata the first ever case in Kenya. Hiyo ilikuwa mnamo tarehe 29th of July last year 2024. Tumeangalia the epidemiology ya huu ugonjwa. Huu ugonjwa ukiangalia map yetu ya Kenya imekuwa sana ikisambaa kwa hii tunaita the Northern Corridor kuanzia Mombasa hadi Malaba, the counties lying along. Hapo ndio tumekuwa tukipata more cases and most cases zimekuwa Mombasa. In fact, Mombasa ndio wako na the highest cases. Sana sana huu ugonjwa tulikuwa tunapata kwa truck drivers, na epidemiology yake pia tumeona the persons who are getting mostly affected ni truck and drivers na female sex workers na pia healthcare workers to some extent kwa sababu of the isolation centers. So hao ndio wako affected, but pia it ina affect pia our community. So hatuongei mambo ya imported cases peke yake, tunaongea pia mambo na community transmission. So kuna evidence ya community transmission.
Kuweza kuhamasisha wanahabari ili waweze kuelewa Mpox ni nini, chanzo chake ni nini, na ni jinsi gani ama ni kitu gani tunaweza fanya ili tuweze kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Mpox, na hata pia watusaidie kuhamasisha jamii ili waweze kujua ni nini hasa wanaweza fanya ili waweze kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu wa Mpox.
Sasa tumesikia Mpox imefika katika community, na ugonjwa wote ukifika katika community sasa huo umefika threshold kubwa. Tulikuwa first funded kuweza kuzuia tu ile Mpox katika wale watu wanaitwa key population. Awali ni wale female sex workers na also men who have sex with men and also people inject drugs. Lakini sasa tumeona imeenea katika community. Tumeona gap kubwa na community kutojua dalili na nini kinachosababisha. Hiyo mfano Mombasa tuliona watu walisema mysterious disease. So of course baadaye nafikiri Dr. Amoth alikuwa Mombasa juzi, aliconfirm waliweza kuchunguza hizo miili lakini haikuwa related na Mpox.
Hizi ni baadhi ya kauli washikadau wa afya waliweza kutoa ili kuhamasisha wananchi kuhusu ugonjwa wa Mpox. Chris Kongoi, NTV Mashinani.